Mavambo na gundu la kutemwa atemwa tena huko ambapo imeelezwa kwamba baada ya makubaliano ya awali na klabu yake ya Swahili Club, mshambuliaji Debora Fernandes Mavambo sasa yuko mbioni kutua Etoile du Sahel, ambapo uamuzi huu umechochewa na kocha mpya wa Waswahili Zoran Maki ambaye alipinga usajili wake mara tu baada ya kuchukua majukumu ya kuinoa timu hiyo. Mavambo ataelekeza nguvu zake katika kuanza ukurasa mpya akiwa na miamba ya Tunisia ambaye ni Etoile du Sahel, ambapo imeelezwa kwamba kiungo aliyetemwa Simba ametemwa tena huko kabla hata ya kufanya kazi, ambapo awali mchezaji huyo aliweza kutambulishwa na klabu hiyo ya Swahili ya huko ambapo napo tena wakaamua kumtema kutokana na kocha wao Zoran kutokubaliana na usajili wake, na hiyo ni mara baada ya kocha huyo kuweza kupewa mikoba ya kuweza kuinoa timu hiyo, na ndipo ambapo ikaelezwa kwamba mchezaji huyo atatimka tena kuelekea kwenye timu ya Etoile du Sahel ya huko Tunisia ambako ataenda kupambania huko. Hii ni baada ya kuweza kutemwa na klabu ya Simba Sport Club kutokana na kutokufanya na kufikisha malengo yale ambayo klabu ya Simba ilikuwa imejiwekea na kuweza kuyatimiza kwa kipindi hicho, na ndipo ambapo baadaye waliweza kumtema au kumpa thank you mchezaji huyo, na ndipo ambapo akaweza kusajiliwa na timu hiyo ya Swahili, ambapo timu hiyo nayo ikaamua kumtema tena mchezaji huyo hata kabla ya kuweza kucheza. Ikumbuke kwamba Mavambo aliweza kucheza kwa takriban msimu mmoja na klabu ya Simba Sport Club kabla ya kuto kuridhika na kiwango chake ambacho aliweza kukionyesha ndani ya klabu ya Simba na kuamua kumpa thank you na kutimkia kwenye timu hiyo. Mavambo aliungana na wachezaji wengine ambao waliweza kupewa thank you na klabu ya Simba. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba licha ya kuwa alipewa thank you na klabu ya Simba, lakini ameenda kutemwa tena huko ambako alikuwa tayari ameshatambulishwa baada ya kocha kutokuridhika hata kabla hajacheza hata mechi moja. Hivyo Mavambo ataelekeza nguvu zake katika kuanza ukurasa mpya akiwa na miamba kutokea Tunisia ambaye inajulikana kama Etoile du Sahel, ambapo huko atakipiga.